Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma za Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayh anasema: sayadhallu abi hubban yahkihi duai daiman, Allahumma la tahrim abi min aljanna fahuwa lam yahrimni shay'an fi dunya. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema sayadhallu abi hubban yahkihi duai daiman, Allahumma la tahrim abi min aljanna fahuwa lam yahrimni shay'an fi dunya. Alifundisha moja katika dua za kuombea wazee wetu. Ni dua anayemwombea babake. Kwa maneno haya atuonyesha umuhimu namna gani wazee wanastahiki kila siku kuombewa dua, baba na mama. Na hii kuhusu babake anasema Sheikh Sha'rawi, sayadhallu abi hubban, baba yangu maisha atabakia kuwa ni mapenzi. Mapenzi haya yahkihi duai daiman, ambayo wasfa wake na maelezo yake aina gani ya mapenzi ni yale ambayo dua zangu zinazoeleza katika kumwombea babangu dua milele. Kwa hivyo anasema Allahumma la tahrim abi min aljanna, ewe Mola na kuomba usimnyime babangu hadhi ya kuipata pepo. Fahuwa, kwa hakika yeye babangu, lam yahrimni shay'an fi dunya, hajaninyima chochote katika yale nilikuwa nikihitajia duniani, alikuwa akinipa kila kitu. Kwa hivyo nakuomba ewe Mola usimnyime na yeye pepo. Hiyo ndio jaza ya baba yake anavyomtakia Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi. Na umuhimu wa kuombea wazee wawili dua ni Mwenyezi Mungu ameweka mbele kabisa baada ya kumwabudu yeye, iwe ni kuwafanyia wema wazee. Na katika jambo kubwa la kuwafanyia wazee wema baada ya kufa kwao ni kuombea dua, hasa dua aliyotuomba aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah Allah, kila mmoja kila siku asisahau kuombea wazee wake baba na mama dua. Itakuwa lau umetekeleza jambo, unalipa deni, huna la kuwalipa wazee wako kwa waliokufanyia. Kwa hivyo wanastahiki, ikiwa wewe si mwizi wa fadhila, anastahiki dua kila utapoweza kukumbuka, bali kila unaposujudu katika sala zako za sunna sema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Unaona, Sheikh Sha'rawi anasema mapenzi yake juu ya babake, ukitaka kuyajua mapenzi gani alikuwa nayo, basi zile dua alikuwa akiziomba daima na akimwombea dua, kila aina njia ya kumwombea la kheri babake alikuwa akimwombea. Mapenzi yale unajua kutokana na dua alikuwa akiziomba Sheikh Sha'rawi. Kwa hivyo sisi dua yote unaoijua kumwombea la kheri babako kwa jambo ambalo unaliona kwamba anahitajia katika maombi yako kila siku, usisahau, lakini weka mbele katika dua zako rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Ahsan.